Jeremiah 29 verse 7. Nyone Jeremiah chapter 20, chapter 29 verse 7. Nataka tuone mstari hapo ambayo inatuhimiza, na hiyo ilitajwa, Pastor Damaris alitaja hiyo kitu 29 ya 7. Jeremiah chapter 29 verse 7 inasema hivi. Kiswahili ni kigumu kidogo, lakini tutaendelea tu. Kautakieni amani muji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkiombea kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nyinyi mtapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni Waisraeli walipokuwa wamechukuliwa wakapelekwa mateka nchi ya Babylon, na wakiwa huko walikuwa wanalia sana, walikuwa wageni huko, na walikuwa wanaona hawa watu wametufanyia vibaya, wanakasirika, wanasikia roho chafu ama ngumu sana katika maisha yao, wanasikia vibaya. Hata kama ni wewe, tuseme ukiwa Kenya ukuje nchi nyingine iwachukue mateka, na kuchukuliwa mateka ikuangi rahisi, mnachapwa, mnafungwa, mnafanywa mateso, alafu tena mnapelekwa nchi nyingine, utasikia furaha kweli?
Hapana.
Hawa Waisraeli walisikia hivyo, ingawa ni hao walikuwa wamekosea Mungu, maana Mungu alikuwa amesema wakimkosea anawafanya wachukuliwe mateka. Siku hiyo walikuwa wamefanya maovu kwa Mungu, akafanya wachukuliwe mateka. Lakini walipofika huko, Mungu akawaambia jambo kupitia mdomo wa nabii wake Yeremia. Na hiyo jambo ikawa ni ngumu ukisikia, lakini ni neno la Mungu. Hata sisi ni vizuri tuichukulie Mungu anatunenea, maana aliwaambia utakieni ule mji amani. Yaani mtamani ile nchi ikuwe na amani, maana ikipata amani pia nyinyi mtakuwa na amani. Na hawa walikuwa katika nchi ya wengine, walikuwa wageni kwa watu ambao wanawatesa, lakini Mungu anawaambia hata kama watu wamewachukua na nguvu, wamewatesa, wamechukua nyinyi mkiwa mateka, wamepeleka nchi yao, hata kama hiyo nchi sio yenu na ni nchi ambayo wanaabudu masanamu, ni nchi ambayo hawajui Mungu, lakini nawaambia muombee hiyo nchi ipate amani, ili kukikuwa amani na nyinyi mtapata amani, lakini kukikosa amani na nyinyi hamtakuwa na amani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Imagine Waisraeli wanaambiwa waombee nchi ya ugeni, foreign country ambayo sio yao. Na je, nchi yako ile ambayo wewe ni mwenyeji, ni wewe mwenyewe umechagua hiyo serikali, ni wewe mwenyewe umezaliwa pale na hiyo ndio nchi yako, inatakiwaje uwe unaiombea? Si ni zaidi kuliko nchi ya ugeni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hata ukitoka hapa, tuseme umetoka Kenya ama popote, umeenda nchi kama tuseme ya Saudi Arabia ama ya Amerika ama ya China, unatakiwa kuombea hiyo nchi. Usitake kujua hawa watu wanajua Mungu namna gani, lakini wewe ndio uko hapo uombee hii nchi. Haleluya.
Amen.
Uombee wale viongozi, maana Biblia inasema katika kitabu cha Romans chapter 13, hakuna kiongozi anajipea mamlaka. Halo?
Hello.
Hata ukisikia kuna kiongozi alichukua ufalme na nguvu, sio nguvu yake, ni Mungu amemwachilia. Si Mungu alikuwa anawachilia Nebukadneza mfalme mbaya, anakuja anachukua Waisraeli, anachukua nchi yao. Sio nguvu yake. Mungu mwenyewe anasema nitatuma mtumishi wangu Nebukadneza akuje awachukue. Hakuna mtu anajipea ufalme. Hata ukisikia kumefanywa kura, kumefanywa uchaguzi, watu wanasema fulani aliiba kura akaingia. Hakuna, hata uibe, kama Mungu hataki huwezi ingia. Halo?
Hello.
Hata ukiwa na mashinari ama ukuwe na serikali na askari wengi aje, kama Mungu hataki uingie kwa ufalme hauwezi ingia. Biblia inasema Mungu ndiye huwa anaweka viongozi kwa mamlaka na ndiye huwa anawatoa kwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa nasemaje? Ukiwa kwa nchi, hata iwe ya ugeni, hata iwe yako, Biblia inasema ombea huo mji ipate amani.
Usiangalie kiongozi yako aje, usiangalie wanaabudu sanamu aje, usiangalie kuna wachawi wangapi, usiende kufanya hesabu ya makanisa iko hapo na misikiti na nini. Hapana, wewe mwenyewe ndiye unamjua Mungu. Na Mungu ametupatia ruhusa. Kama mtu anajua Mungu, imagine hiyo ni zawadi kubwa aje. Ati wewe Mungu atakusikia. Haijalishi uko katikati ya waabudu sanamu, ati ukiomba Mungu kwa imani atakusikia, ataleta amani. Maana Kristo ndiye mfalme wa amani. Katika Isaya 9 mstari wa 6 inasema tumezaliwa mtoto ambaye ni mfalme wa amani. Wewe wakati umemwamini Yesu Kristo na uko pahali popote, Mungu amekupatia ruhusa uombe amani na kutakuwa amani.
Amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo tulisema jukumu ya Mkristo katika nchi. Halo?
Hello.
Kunayo mambo ambayo ni ya kiserikali, hata kama kuweka kura. Neno limetuambia katika kitabu cha Psalms, hii Zaburi, kwamba wakati wa kura uende uweke kura.
Kura.
Hiyo ni jukumu yako. Usiseme mimi sitachagua hii mambo ya siasa. Mungu amekwambia kama ni kura uende uweke kura. Hata wanafunzi walikuwa wanaweka kura katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1, walikuwa walienda wanaweka kura, unaweka kura na unaomba, na kabla ya kuweka kura unaomba, alafu ukiweka naomba Mungu aongoze hiyo kura, sababu Mungu huwa anaitumia hiyo kura. Praise God.
Amen.
Si kuna mtu mmoja wakati wa vita fulani walikuwa Mungu anataka kuua Ahab. Si mtu mmoja Mungu alitaka kuua huyo Ahab. Askari mmoja akachukua mshale akarusha.
Mshale.
Ni Mungu alimuonyesha kuweka hiyo mshale.
Mshale.
Biblia inasema alikuwa amechoka sana na vita ilikuwa kali, akachukua mshale tu akarusha aimlessly bila kupima kitu. Na Mungu alichukua hiyo mshale akaiongoza ikaingia kwa pahali Mungu alitaka. Hata wewe kura yako wakati unairusha ni Mungu huwa anaichukua anaiweka pahali anataka. Lakini lazima urushe mshale.
Mshale.
Praise God.
Amen.
Lazima urushe mshale, Mungu achukue hiyo mshale aweke pale anataka. Kwa hivyo jukumu moja katika nchi, ukishaweka kura Mungu atachagua mwenye anataka. Alafu uwe unaombea hiyo nchi, tumeambiwa hapo hiyo Jeremia 29:7. Uwe unaombea hiyo nchi kuwe na amani.
Amani.
Praise God.
Amen.
Sio kazi yako kupiga kelele ati mfalme haleti amani. Amani haitoki kwa mfalme, inatoka kwa Mungu.
Unatoka kwa Mungu.
Mungu ndiye mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wakati Danieli walikuwa na Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa naomba nchi ya Babylon. Wakati hiyo na ni hapo tu hawa ndio walikuwa wameshikwa hiyo siku wanaambiwa waombe. Wakati waliomba sana, hata mfalme Dario, hata mfalme Nebukadneza akawa mbaya sana. Si maombi ya Danieli na ya Shadrach, Meshach na Abednego si ilikuwa inabadilisha wafalme?
Eh.
Si ilikuwa inawabadilisha? Wakati wa Danieli akiwekwa kwa shimo ya nini, maana amekataa kuinamia sanamu, wakati aliomba sana, si Mungu alibadilisha huyo mfalme? Na wakati alitolewa kwa shimo kwa simba,
Alisema Mungu wa Danieli atumikiwe.
kutoka hapo si alisema Mungu wa Danieli ndiye Mungu?
Mm.
Kuna nyimbo ya Masai wanaimbanga hiyo, e Mungu wa Danieli, engai wa Danieli, Mungu wa Danieli. Mfalme mbaya sana. Kutokana na maombi ya watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Danieli na wengine, alibadilika na akasema hatutaabudu masanamu tena, tutaabudu Mungu wa Danieli. Praise God.
Amen.
Hiyo ni Danieli 6. Ni Danieli 6 hapo. Na wakati tena wa Shadrach, Meshach, Abednego wakawekwa motoni sababu pia amekataa kuinamia nini? Kwa maombi yao. Wakati Mungu aliwaokoa na moto, si walitoka?
Eh,
Walipotoka, Nebukadneza alisemaje?
alisema hajawahi ona.
Akasema kwanza, alisema nimeona watu tuliweka ni watatu na kuna mwingine wa nne ambaye ni kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipowatoa wakasema watolewe ndani. Na ukumbuke hiyo moto ilikuwa kali, hata wale waskari waliwaweka walichomeka kabla ya kuingia.
Mm.
Wakirusha hawa walichomeka wakiwa nje. Na je, wenye waliingizwa ndani, si moto ilikuwa kali?
Eh.
Alipowatoa alisemaje? Nimejua Mungu wa hao watu ndiye Mungu wa kweli.
Mm.
Haijalishi mfalme yako aje.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi hata sheria ya nchi iko aje. Si Danieli kuliwekwa sheria kwamba mwenye atakataa kuabudu hiyo sanamu, na president akaweka hiyo, king akaweka sheria, Na Biblia inasema sheria ya huko haikuwa inabadilika.
Mm.
Na siku hiyo ilibadilika sababu ya maombi ya mtu wa Mungu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kazi yako kuchukua mawe ama miti ama nini kwenda kuandamana. Haleluya.
Hallelujah.
Kazi yako ni kuandamana kwa maombi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda mbele za Bwana, uambie Mungu, hii nchi, hata kama ni nchi yangu ya Kenya, hata kama ni pahali niko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, leta amani na utawale hii watu na utawale hii nchi.
Mm.
Praise God.
Amen.
Si hata siku ya Mordekai na Esther, wakati kulikuwa shida, watu wa Mungu wanaangamizwa, wanafinyiliwa, kukandamizwa.
Mm. Mm.
Mordekai waliambianaje na Esther? Hawakuambia haki yetu tuandamane.
Walisema waombe.
Waliambiana twende tuombe, na wakaambia watu wao, twendeni tuombe, tujifunge hata kukula na kunywa.
Mm. Mm. Mm.
Na wakaomba Mungu. Wakati waliomba, si mambo ilibadilika? Si hata sheria zilibadilika?
Amen. Eh.
Na barua ilikuwa imeandikwa ya kumaliza watu wa Mungu, si hiyo barua ilibadilishwa kwa maombi?
Wow. Mm.
Na Biblia inasema mfalme aliandika barua ingine.
Mm.
Halo?
Hello.
Ya kuharibu hiyo ya kwanza.
Yeah.
Kama ni finance bill hii tunasema, kama kweli kuna shida, Mungu anaweza badilisha mambo na iandikwe by finance ingine, bill ingine.
Amen. Mm. Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mjue hata kama ni hivyo, katika nchi hakutakosa kutolewa kodi.
Mm.
Yesu mwenyewe alipigana na kodi.
Hapana.
Wakati hata kuna wakati hata economy ilikuwa mbaya wakati wa Yesu. Na Yesu akaitishwa kodi, hakuwa nayo. Maana mambo ilikuwa mzito.
Mm.
Hata ile nini walikuwa naweka ile Judas ndiye alikuwa amweka hazina kwa kiondo yao hakuna kitu.
Mm.
Maana economy hata sio ijaanza kuharibika saa hii.
Mm.
Na wakakosa, Yesu mwenyewe alikosa. Hakupigana na hawa watosha ushuru, akiwaambia mnatuishisha na vile kuko na jua, kuko na ukame. Hakubishana, aliambia Petero, Petero, fanya kazi yako na mimi nifanye yangu. Halo?
Hello.
Yesu alifanya kazi ya kuomba muujiza. Naye Petero afanyishe nini yake kazi, ndoano yake kazi. Akaambia Petero, chukua ndoano, enda kwa mto, weka ndoano yako ya kwanza, na mimi kazi yangu nitaomba niitishe samaki. Na hiyo samaki iwekwe pesa. Na wewe Petero, fanya kazi yako. Petero alipokuwa anaenda hivi, nafikiri moyo wake ulikuwa unainama. Anasema, na huyu Yesu si angepigana na hii watu waache kutuitisha kodi.
Mm.
Yesu hakupigana nao.
Mm.
Unafikiria vile waliwaitisha? Si walikaa tu hapo?
Eh.
Na usifikirie walikuwa wanaitisha kwa uzuri. Si walikuwa na hata majaribu tu.
Hapana. Mm.
Waone hii mtu atasemaje.
Mm.
Walikaa hapo tu. Petero anasema, ui Mungu, ui hii mambo namna gani? Alienda. Alipoenda Mungu Yesu aliongoza, aliomba akafanya muujiza. Ile samaki ya kwanza Petero alichukua, akatoa pesa ndani kwa mdomo. Hiyo pesa wakati ilikuja, maana walikuwa wanatoa nusu shekeli na sasa ikakuwa mzima. Akasema wapatie nusu yako na yangu. Hiyo nini kodi inatosha. Halo?
Hello.
Si wewe uombe Mungu akufanyishe miujiza kama kuna kodi unaitishwa Mungu akupatie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashtuka ati mambo ya sijui kodi ya magari. Wewe uko na magari ngapi unashinda hapo ukituambia ati sitatoa kodi ya gari?
Mm.
Hata mwenye analia hivyo hata huna gari.
Mm.
Halo?
Hello.
Ukiona watu wanateta hivyo hata kwa Mungu hawatoangi.
Mm.
Yes. Kwa sababu Biblia inasema tolea Mungu fungu yako ya 10. Halo?
Hello.
Na fungu ya 10 unatoa yenye hauna.
Unatoa yenye uko nayo.
Si unatoa yenye hauna uko nayo.
Mm.
Ukisikia mtu anapigana hata na kodi, hata kwa Mungu hatoi. Sababu hata kwa Mungu kuna kodi. Mungu amesema umtolee kodi yake ya kufanya kazi kwa kanisa.
Mm.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusemaje? Watu wa Mungu, tusishikane na wengine bila kujua kwa nini unafanya hiyo maandamano. Bila kujua kwa nini unapiga kelele, unafuatana tu. Hebu tuone neno kutoka kitabu cha inaitwaje? Exodus. Exodus ni ya
Tama. Kutoka, kutoka, kutoka.
inaitwa Kutoka 23, Kutoka 23 mstari wa 2.
Kutoka 23 mstari wa 2. Exodus 23 verse 2. Usiandamane na mkutano kutenda mabaya, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Siwache nisome na Kikuyu tafsiri hii ndio inasema vizuri.
Sawa, good, good.
Ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ
Usifuatane na umati, yes.
umati ũgeke ũru hamwe naguo,
Uende ukafanye mabaya pamoja nao.
ona kana warie ũhoro wa kũhotomia cira
Wala usiongee mambo ya kuharibu haki
nĩ ũndũ wa kwenda kũrũmanĩrĩra na mũingĩ.
kwa kutaka tu kufurahia tu kufuatana na watu, umati wa watu.
Hiyo ni amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi watu hufuatana na umati. Ukisikia watu wanaandamana haki yetu, hata hujui ni haki yetu gani. Wewe unaenda tu, unachukua makaratasi, unachukua mamiti, unachukua nini, unafuatana nao. Biblia inasema usifuatane na hawa watu ukafanye mabaya. Halo?
Hello.
Kitu ya kwanza ubaya ni gani? Ni kuinukia mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ubaya, kupigana na mfalme.
Mfalme.
Haleluya.
Amen.
Mfalme ni wa Mungu, ni yeye humweka na ni yeye humtoa.
Kumtoa.
Bwana Yesu asifiwe. Usifuatane, hiyo ni hatia ya kwanza, kwenda kuinukia mfalme. Kitu ya pili, unakutana wenye mnaandamana nao, wanaenda labda wanaenda wanapiga watu, wanaharibu kitu ya mtu, wanafanya mambo hata kutusi watu, hata kufanya nini.
Wanafanya vibaya mabaya.
Hello? Usifuatane na umati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa masimu unakuta, hata kwa habari. Na niliwaambia siku nyingine watu habari wapendi kuongea mambo mazuri. Mjajua hivyo.
Tunajua.
Watu wa habari wapendi kuongea, na hiyo ndio masomo ya watu wa habari. Wausomeshwi kuongea ile mambo mazuri. Uongee ile mambo. Nawaambianga, wanaambiwanga umbwa kuuma mtu, hiyo sio habari. Usiende kutangaza ati umeona umbwa ikiuma mtu. Sababu hiyo ni kitu ya kawaida. Lakini ukisikia mtu aliuma umbwa, uende use.
Useme.
Halo?
Halo.
Na ndio nawaulizanga, ni Jumapili ngapi unaona kwa habari wanasema mchungaji fulani leo alikuwa na anahubiri, aliponya watu, alifanya. Mnaonanga?
Hapana.
Unafikiria haifanyikangi?
Inafanyika.
Ama mhubiri fulani alienda kupea watu unga, alienda kusaidia watu. Hakuna. Sababu hiyo ni mambo mazuri, wapendi hiyo, wanapenda ni fulani alitukana rais. Fulani kanisa fulani walipigana. Hiyo wataanza, wataleta headline. Kama kanisa walivutana, wataleta headline. Lakini kama kanisa kulifanywa miujiza, watu walipona, watu wa 1000 waliokoka, hiyo hawatasema.
Rais alisema mambo ni matatu.
Yes. Yes. Hiyo watasema. Hello?
Halo.
Kwa hivyo usifuatane hata hizo manews unasikia. Ukisikia kabla ya kusema ama kuenda kusema kucomment, kwanza chunguza hiyo kitu umeambiwa. Hello?
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sana sana watu wa habari huweka watu maneno kwa mdomo.
Kweli.
Mimi nishahojiwa na watu wa habari. Najaribu kusema, anazima, ananiambia usiseme hivyo. Hata siku tulikuwa na corona huko, sijui kama Joseph kumbuka alikuwa anakuja huko sokoni. Wanazima wanakuambia wacha kusema, tunataka useme ubaya vile serikali haifanyi kazi. Sema, wanaanza. Na mimi sitaki hiyo. Wanataka kuweka maneno kwa ndio news yao ifanye nini?
Kwa mdomo.
Ukisema serikali walituletea maji na sabuni na nini, hiyo hawataki. Wanakuambia hapana, sema ile mambo serikali haijafanya unataka wafanye. Sababu hawataki kufanya mambo mazuri. Usifuatane. Na hawa ndio unasikia siku walikuwa wanaitwa waandishi wa habari walikuwako, Andiki Marua, andiki? Si ndio waandishi hawa? Ndio walikuwa nasikia Yesu akiongea kitu anabadilisha. Wakisema unajua mimi niko na nguvu ya kuharibu hii kanisa, hekalu na nijenge na siku tatu.
Na siku tatu.
Wanaanza kusema, unajua anasema atapindua serikali yako. Kaisari Herode Pilato anasema ati ni mfalme atapindua serikali. Sababu hiyo ndio kazi yao. Usifuatane. Hata ukisikia, hata kwa simu ukiona hii mtandao, ukiona wanasema kitu, usiamini kwanza na kufuata. Kwanza chunguza.
Wengine wanaambiwa ukisikia hii kitu share, wewe una share tu, una share tu. Wakati umeshare, umeshirikiana na hawa umati kuongea ushuhuda ya uongo. Si tumeambiwa hapo? Usishirikiane na umati kushuhudia ya uongo. Unashuhudia uongo sababu haujui hiyo habari imetoka wapi. Kama ni ya uongo ukishare umehesabiwa hata wewe umeshuhudia nini ya uongo.
Ũrerwo ũhoro wa kũhotomia cira nĩ ũndũ wa kwenda kũrũmanĩrĩra na mũingĩ.
Yes. Na kushuhudia hapo kuna muira, kuna mshuhuda. Sababu hapa kuna ushuhuda. Wala usitoe ushuhuda wako katika neno lolote kwa kupendelea kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu, kupotoza hukumu. Halo, watu wa Mungu, wacha kufuatana na umati.
Halo.
Halo, unajua umati, hata hii ma message unaona ni umati.
Halo.
Maana message imewekwa, imeshikana na umati, na wewe unataka tena ufuate hiyo uma. Chunguza maneno. Hata kama ukichunguza ukikuta kuna ubaya, omba. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kitu ya kwanza tumesema jukumu yetu kama wananchi, tuombee nchi yetu na tuombee mfalme.
Mfano.
Najaribu kuweka kiatu yangu kwa, hata siwezi weka, lakini najaribu tu kwa president tuseme. Joseph, ikiwa hii kanisa yetu hii watu kidogo hii, kuna kitu kidogo tunapanga unakuta imetukula akili.
Kasi. Eh.
Kitu watu kidogo tu. Imagine ama familia yako kwa familia unakuta kuna kitu kidogo inakukula akili.
Unataka.
Ama kwa biashara yako unapanga, unajaribu, hakuna mambo inakuwa ngumu. Na je, ukipatiwa MP, uwe na MP watu 50,000, elfu ngapi, si watakukula akili? Kama saa hii kuna bill kunawekwa kwa parliament, wengine wanakuambia usiseme ndio, sema yes, sema no. Na wamekuangalia na kuambia tumekungoja kujua utaweka yes ama no. Na ni watu tu kidogo.
Eh.
Haya, kuna governor naye. Governor naye anaambiwa, unakula pesa, unafanya nini? Haya, hiyo sasa ni kuna minister. Kama vile ule wa kilimo alikuwa anaambiwa, unatuletea fertilizer mbaya ya mchanga sijui nini. Sasa hiyo yote na kaunti nyingine inasema hatutaki mogoka, hatutaki miraa, wengine wanasema, na president hiyo yote iko yake, iko kwake. Ukuishikanisha hiyo hao wanasema mogoka inatuharibu watoto wetu. Nao wanasema mogoka ndio inatupatia pesa. President tutetee, hii mogoka tutuuze, tutuletee pesa. Nao wanasema president tutetee, hii mogoka imefanya watoto wetu kuwa machizi. Wamekoroka, wameharibika. Sasa unafikiria uwe kama wewe Joseph, utafurahia hao wanataka pesa ama wao watoto wanaharibika? Na huku tena umesema tutapigana na pombe na mihadarati ya haramu.
Nakwambia huyo Mungu, huyo mtu Mungu ndiye amemshikilia. Kama ni Joseph,
So sio rahisi.
kama ni Joseph.
It's not that easy. Kama MCA mnamkula kichwa basari, mnasema basari unatupatia sijui nini, anapewa fomu 300 na wale wanataka nini basari ni 3,000.
Ni 3,000.
Utapatia nani? Utakataza nani? Sasa president ako hiyo, na sio hii tu, ako na hata maambassador nchi yote, dunia yote wanampigia masimu. Halo, kila asubuhi anapewa report kutoka kaunti zote, kutoka kila pahali, anaambiwa gari zimeanguka hii, hospitali fulani wamegoma, wa shule fulani wamefanya sijui nini.
Halo.
Unafikiria hiyo kichwa ni rahisi? Watu wanakimbilia uongozi, wanafikiria ni rahisi, na wanaweka mtu kidole, wanafikiria kitu ati yenye anafanya ni rahisi.
Sio rahisi.
Halo.
Halo.
Juzi nimeona wakati mwingine alikuwa akienda na ndege, ati ndege ametumia milioni 200. Akikuja akisema sikutumia hiyo pesa, nilipatiwa na rafiki, nikatoa milioni 10.
Anapigwa, anapigwa.
Alikuwa anapigwa, ametumia pesa mingi. Akisema alipatiwa, anasema ulivunja sheria. Kwa nini ulipewa na haukuja kutuambia, kutuuliza ruhusa? Sasa wanataka aje? Haya, alienda juzi amekuja na KQ, Kenya Airways, wamepiga kelele. Ati amekuja reja reja, amekuja na ndege ya Kenya Airways badala aende na. So sio kitu rahisi. Praise God.
Amen.
Sitetei mtu, lakini nasema ile ukwe.
Ukweli.
Na ndio uliona Solomon aliomba nini?
Hekima.
Hekima. Akaambia Mungu, naomba. Aliulizwa kwanza, unataka nini Suleiman? Alisema, alikuwa na mambo mingi angeomba. Lakini akasema, nipe hekima niweze kuongoza hii watu.
Mm.
Maana watu wengine vichwa ngumu, wengine wako Mathare wa wazimu, wengine wako jela ni wauaji, wengine wako hawana kazi.
Mm.
Hiyo watu yote ni yako. Na wengine ni wachawi, wengine ni wachungaji, wengine hawana dini. Hiyo watu wote ni yako, na lazima wote wapatie haki.
Ni wa ah,
Haki yao.
Unafikia ni kitu rahisi?
hapana.
Kile tunatakiwa ni kuombea president akuwe na hekima.
Amen.
Mm.
Sababu kitu ya kwanza, na ningetaka niwaelimishe kidogo, sijui mambo sana lakini ile kidogo najua. Hii mambo ya finance bill haijaanza jana, haijaanza leo.
Mm.
Lakini ilianza 1964 wakati tumepata uhuru 63. 64 lazima wabunge wachaguliwe, waketi chini, wapange budget.
Budget
Wakati wa budget inakuanga mara mbili. Kuna budget na finance bill. Budget ni vile Joseph unasema kwako, nataka nilipe nyumba, nikule, nitumie watoto shule, hiyo ndio budget. Nataka 20,000 kwa mwezi. Sasa nayo finance bill ni pahali hii pesa itatoka.
itatoka.
Kama hakuna finance bill, hakuna budget. Sababu ukipanga budget, ukisema watu wa Kikuyu wanataka barabara, weka milioni 1. Watu wa Kisumu wanataka hospitali, weka milioni 1. Mkiweka hiyo yote, alafu sasa mtafute finance bill, pahali pesa itatoka.
Itatoka
Itatoka.
Ukikataa finance bill, pia ukatae budget.
Budget.
Na hiyo kitu imekuwa ikifanywa tangu 1964. Lakini kwa nini last year na hii mwaka? Ujiulizi kwa nini mwaka jana na mwaka hii imeleta shida.
Mm.
Nikuambie siri.
Mhm.
Shida ni uhuru ambayo tumepatiwa ya kujua maneno na ya kuongea.
na kuongea na kuunga mkono
Na kuongea.
Na president mwenye ako anaweka mambo wazi.
wa
Hiyo ndio shida tuko nayo. Na ndio saa ingine nasemanga hii demokrasi kubwa hii sio ya Mungu.
Mm.
Hii demokrasi kubwa hata kwako kwa nyumbani ukiweka demokrasi kubwa, yani demokrasi ni uhuru, kila mtu afanye vile anataka.
Mm.
Hiyo ndio inaleta shida. Hata wewe ukisema kwako hakuna sheria, kila mtu afanye vile anataka. Uhuru ya kuongea, ya kutusi, ya kufanya nini, hata kuuliza baba, hii mshahara yako nataka payslip nione yote venye umefanya. Hiyo ndio kitu inatokea sasa.
ndio sasa ndio iko
Mm.
Na hiyo ndio shida tuko nayo. Sababu president wetu amekuwa mzuri, ameweka mambo wazi. Anakuja, sisi kulikuwa unapitishwa hata sisi tulikuwa tunajua tu budget.
Eh, ukweli.
ndio
Unaambiwa sukari imewekwa hii. Mambo petroli imewekwa. Nani alikuwa anaongea?
Hakuna.
Si unaletewa kitu imeiva.
Mm.
Saa hii tumepewa uhuru ati public participation, ati ukuje ulizwe kama unataka hii iongezwe hii. Kama tungekuwa ukweli tungesema tunataka hii iongezwe na hii ipunguzwe. Punguza kwa petroli, ongeza kwa pombe. Hiyo ndio haki, sababu pesa lazima ipatikane.
Ipatikane,
Ipatikane.
Lakini public participation yenye tunafanya ni kusema toa yote,
Mm.
weka chini.
pinga yote, usipitishe. Hello?
Hakuna budget.
Hakuna budget. Sababu shule itajengwa na nini? Walimu watalipwa na nini? Madaktari watalipwa na nini?
Utalipwa na nini?
Wale wanaandamana wapewe kazi ya shule waandikwe, wataandikwa na nini?
Na nini sasa?
Kwa hivyo tufikirie vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa naombea hii kitu juu nimekuwa nikiomba sana, Mungu alininenea akanijulisha kwamba hii roho inatokea ni ile ilikuwa na Waisraeli jangwani. Hello?
Hello.
Halo.
Waisraeli waliishi Egypt miaka 430. Nikuulize swali.
Mm.
Wale wamesoma Biblia, kama hujasoma usome kitabu cha Exodus. Vile walikaa Misri. Kuna siku moja ulisikia wamegoma huko wakiwa Misri?
Hapana.
Walikuwa wanapatiwa kila kitu.
Hapana.
Walikuwa wamekaa kwa amani sana.
Kwanza walikuwa nakula malenge. Malenge sio chakula ni.
Yes, walikuwa na amani huko.
Hapana.
Kuna siku hiyo miaka 430, kuna siku moja tunaambiwa record kwa Biblia waligoma, waligomea Firauni.
Hapana. Hapana.
Nothing like that. Lakini wakati Mungu alisikia, wakati hata kugoma yao walikuwa wanalilia Mungu.
Mm.
Na hiyo ndio inatakiwa kwa mtu wa Mungu.
Mm.
Ulilie nani?
Mungu.
Mungu.
Uombe Mungu, mambo ikiwa mbaya uombe Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 3, Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio ya watu wangu wakiwa Misri, vile wamefinyiliwa na Wamisri. Nimesikia nikiwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, na nimekuja ili niwaokoe kutoka huko. Sio hawakulilia mfalme, hawakwenda kutetea kwa president haki yetu, walililia Mungu.
Amen.
Na Mungu aliwasikia na akatumana Musa akuje awatoe wapi?
Misri.
Walikuwa wamekaliwa kila kitu huko katika nchi ya Misri.
Na kufanya kazi ngumu na kuchapwa.
Kazi ngumu, kazi kwanza ya bure, wacha kutolewa tax. Kazi ya bure, kazi ya bure, yani bila kulipwa, wacha tax. Hata wako ati mambo ya tax ni kazi ya bure. Unaamuka asubuhi unafanya kazi bila malipo, ukichapwa. Hawakugoma siku moja. Kile walikuwa nagoma, walikuwa nagomea, wanaomba Mungu. Mungu alisikia kilio yao. Lakini kisoma Exodus 19, kitabu ya Kutoka 19, hapo mstari ya kwanza, Biblia inasema walipotolewa Mungu alifanya miujiza mingi sana akawatoa huko. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu walianza haki yetu. Walianza haki yetu.
Yes.
Uone mwanadamu akili yake vile inakuanga. 400 years walifinyiliwa, walikaliwa, walichapwa, lakini hakuna kugoma, hakuna kuandamana. Na walikuwa hiyo sio mfalme walitaka, alikuwa mbaya sana, na hawakuandamana, hawakugoma. Lakini wakati wametolewa, wamewekwa huru na Mungu wao ndio amekuwa mfalme wao, walianza mgomo. Walianza mgomo na wakaanza kusema tunataka turudi Misri.
Mgomo.
Ona watu. Ona watu.
Wale walikuwa wanamlilia Mungu awatoe.
Wale walilia watolewe. Turudi wapi? Misri. Sasa watu wanasema tunataka hii finance bill itoke irudi ya zamani, ile ya kutufinyilia. Hello?
Halo.
Sababu mwanadamu hatosheki. Mwanadamu hatosheki.
Atoshi.
Miezi 3 kutoka kwa utumwa wa miaka 400 walianza kuteta warudi.
Misri.
Na kabla ya hiyo wamefanyiwa miujiza mingi. Hata saa hiyo hapo wametolewa kupitishwa kwa mto, ile bahari ya Shamu, miujiza yote.
Eh.
Na wakaanza kusema Musa ameenda mlimani kukaa, turudi Misri. Kukaakaa wakalia, tupatiwe nini? Chakula.
Chakula.
Wakapewa mana. Kupewa mana kukaakaa, mana inachokesha, inapoo. Mana hawalimi, hawakuzi chakula, hawaendi baharini kuchukua meli chakula, hawafanyi lolote.
Ina
Mungu anawaletea chakula asubuhi. Na walilalamika.
walilami.
Wakasema tumechokeshwa na hii inatubo. Hii inatubo.
Inatubo.
Tunataka nyama, tunataka twende Misri tukakule marenge na vitunguru. Watu ni watu. Hello?
Hello.
Mungu aliwaletea nyama. Na vile aliwaletea nyama, walipokuwa wanakula hivi wanakula, Mungu alikasirika. Aliwaua. He killed them. Hata naombea president wetu sana, Mungu ampatie asipate hasira. Sababu watu kukaa na watu wanaweza fanya ukuwe hasira. Mimi nakumbuka wakati president aliingia, kitu ya kwanza alifanya ni kutoa nini madeni ya tax. Na mimi nilikuwa beneficiary moja. Wale walikuwa na tax wote aliwawekea, aliweka sheria na wakaondolewa ile nini ile interest zote. Hakutaka kujua, akatoa yote 2020. Kutoka hapo akatoa CRB kwa wale watu walikuwa na madeni ya simu. Karibu watu wote, hata watu wa soko, nilikuwa nafanya sokoni, karibu watu wote wa soko walikuwa CRB. Huwezi chukua kaloni. Alitoa yote. Mimi nilikuwa na CRB. Nilitolewa hapo. Akaleta Hustle Fund, hii hasra. Hataki kujua, hutaki kujua simu yako kuchukua hivi unatumiwa pesa. Watu wanatakanga aje? Hello?
Hello. Wamedanganya, wanasikia uongo.
Ya governor aliwaongezea, ilikuwa sijui 300 billion na kitu, imekuwa bilioni 400.
Na 400.
Walikuwa wanacheleweshwa miezi sijui ngapi.
Na tena wenyewe ndio waliomba hiyo miezi.
Yes, alikuwa anacheleweshwa sijui ngapi. Wanasema siku hizi tunafurahia tunapewa wakati ule unafaa.
Inafaa.
Na za wazee.
Wazee walikuwa wamekalishwa miezi ngapi bila kulipwa.
Miezi 8.
Wakatolewa, wakawekewa pesa yote. Wale walikuwa wameandikwa, walikuwa wamekaa miaka ngapi kabla ya wengine kuandikwa? Akakuja akasema wote waandikwe kama umefikisha miaka 70. Na hii pesa finance bill, kwani hiyo pesa itatoka wapi? Si itatoka finance bill.
Eh.
Hello?
Halo.
Hello.
Watu ni watu.
Mm.
Na tunatakiwa watu wa Mungu tuombee president. Ile maombi yangu naomba asiangushe hii nini?
Hii serikali.
Mm. Karekie maathani.
Hii sheria, amri. Sababu Musa alikuliwa akili akaangusha nini?
Akaangusa. Mm.
Akaangusha hii.
Mm.
Na Biblia inasema pahali mahasira ya president ni kifo sana ni kifo kwa watu.
Hiyo sheria. Hiyo ni kweli.
Hasira ya usifanye president king akasirike. Maana kukasirika kwake hakuleti amani. Hello?
Mm.
Na president kwa macho ya Mungu pia ni kuhani wa nchi.
Mm.
Akikasirika hivi aseme jambo ama atoe sheria, inaweza leta shida kwa nchi.
What?
Niwaambie kitu.
Mm.
Mnakumbuka Musa alikuwa anakataa kwenda kutoa watu kwa nini?
Eh, alikuwa amekata.
Misri.
Mm.
Si alikuwa anakataa?
Eh.
Na wakati alikuwa kabla atoroke Misri, alikuwa bado na hiyo mwito. Hakuwa anajua, lakini alikuwa na mwito. Alikuta Waisraeli, Misri anapiga Mwisraeli. Si alikasirika?
Mm.
Si aliua Muegypt?
Misri aliua.
Mm.
Akasaidia mtu yao.
Eh.
Mtu yao mwenye aliwasaidia, badala ya kufurahia vile amewasaidia, walimgeuka. Alikuta siku nyingine wakipigana. Akawaambia watu wetu, nyinyi ni watu wa moja, wacheni kupiga.
Kupigana.
Kupigana.
Walimgeuka.
Mm.
Wakamwambia, wewe nani alikufanya kiongozi?
Unataka kiongozi.
Unataka kutuua vile uliua Mmisri.
Mhm.
Na aliua Mmisri akiwasaidia.
Akiwasai.
Sasa tena wamemugeuka.
Mm.
Hapo ndiye alitoroka.
Mm.
Na wakati Mungu alikuwa anamtuma, alikuwa anajua hii watu ni vichwa ngumu.
Eh.
Alikuwa anajua hii watu hata niamini, anabishana na Mungu, hata nisikia, nitawaambia nani amenituma. Na wakati nilikuwa niambia niwaambie kitu. Unaona hiyo kazi yote Musa alifanya?
Mm.
Imagine watu walifanya akasirike, hakuingia kwa hiyo nini?
Kanani.
Kanani.
Hakuingia Kanani.
Mm.
Ni yeye aliwasaidia, akawatoa, akawajenga, akawatengeneza taifa, kila kitu, kila kitu, lakini yeye hakufanya nini?
Hakuingia.
Hakuingia.
Naombea president, Mungu ashike roho yake, hata ile wokovu anasemanga ako nayo isipotee.
Mm.
Unajua inaweza potea.
Eh.
Hata imani kwa Mungu inaweza potea.
Inafika mahali.
Mm.
Mpaka unaona sasa anasema hii watu hata nikikaa vizuri ni wabaya. Unajua siku nyingine alisema ile upanga yanakaa nayo sio ya kukata mboga.
Eh.
Na ni ukweli.
Mm.
Hiyo ni Biblia. Romans chapter 13 inasema kiongozi akichukuliwa anapatiwa upanga, na hiyo upanga ni ya kuadhibu wale watu wanakataa sheria.
Alafu.
Mm.
Hata president hatumpatii tu hivyo, ni ya kuadhibu wale wanakataa sheria.
Mm.
Na ukisikia na yeye anasema hivyo ni ukweli, lakini Mungu amzuie asipate hasira.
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 Maana akichukua hasira atatumia upanga, na amepewa ruhusa na Mungu, atatumia upanga na haitakuwa mzuri.
Mm. Mm.
Itakuwa kilio kwa wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nilikuwa nasema kitu, nasema Mungu asaidie president asikose nini kuingia.
Kuingia.
Kitu ya kwanza kuingia mambo ya dunia, yani pahali anataka kupeleka Kenya. Sababu najua maono yake ni Kenya ikue iondoke kwanza kwa madeni, na hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
Hiyo ndio tena kitu.
Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Nchi isikue na madeni. Sisi tuwe tunakopeana. Na hiyo vision yake ndio inapiganwa nayo. Maana amesema anataka balance. Balance ni kusema ile mshahara unapata na ile matumizi yako inatosha.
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 Saa hii ile tuseme unapata shilingi 10, deni ni shilingi 7, shilingi 3 ndio unatumia. Hiyo ndio Kenya iko. Na maono yake nataka deni yote hii iishe.
Iishe.
Hello?
Halo.
Na deni itaisha namna gani? Sisi wenyewe tutoe God. Na haitishi mwenye hana, ni mwenye ile kitu uko nayo wewe ndio utoe.
Ito.
Kama hauna anachukua kwa ule ako nayo anakugawiwa wewe. Na hiyo ndio watu hawataki. Maana hii madeni ndio inafanya hata nchi yetu tunakaa tu kukaliwa na madeni, kukaliwa na madeni. Kwa hivyo anaweza kosa kufika hiyo Kanani yake sababu ya hasira.
Ya hasira.
Asiri.
Kitu ya pili, anaweza roho yake ipoteanwa na Mungu kwa sababu watu wanafanya nini?
Wanamsumbua akili.
Wanamsumbua akili.
Hata yeye aone kama Mungu amemwachilia.
Yes, kwa sababu hata watu wa kanisa wengine unasikia wanamuinukia.
Si ndio?
Hata wale wangetakiwa kumuombea wanamupiga.
Hata ndio namwombea atoke.
Yes. Sasa unashindwa. Hata hawa watu wako nguvu, Joseph.
Sana.
Hawa viongozi wako, mimi nimeangalia naona kweli.
Mimi nakwambia.
Kwanza president, Mungu ampe nguvu sana sababu sasa wewe ukisema no, pesa isitoke kwa barabara. Ukikuja nyumbani wanakuambia tutataka hii barabara ikose tena wakupige.
Alafu
Wale watoto wale walimu wako wanalala kwa barabara wakisema JSS wanataka waandikwe, hii isipopita hawataandikwa.
hawataandikwa.
Wataanza kusema wewe ndio ulikataa kupitisha pesa waandikwe. Sasa ukae wapi?
Vile bishop unasema tumuombee asipate roho ya Kenyatta, president wa kwanza.
Hekima. Yes. Yes. Na ndio unasikianga pahali ingine nchi nyingine inafika ukipigana na president anajaribu vile anakuua na kuondoa.
Mm.
Sababu umekataza nini?
Yes.
Na wamepewa hiyo ruhusa, lakini hatutaki kwetu kukue hivi.
Na wamepewa
Eh.
Tunataka president wetu apewe hekima, anajua vile anasemanga kupanga hivi hivi mambo hivi, anapanga kila mtu tunakuwa sawa.
Tutamu.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo naomba tusiwe watu wanalalamika kwa nchi. Maana Waisraeli walipofika jangwani, Exodus 19. Hebu tuone Exodus 19. Exodus ni Kutoka 19. Wakati walifika miezi 3 kutoka Egypt, nilikuwa nasema walikaa wamefinyiliwa, lakini wakati walipata uhuru wakaanza kujitawala.
kujitawala.
Sasa kila mtu akaanza kusema, hata wakaanza kusema huyu Musa hata hatumtaki, hatuwezi, tunaweza jitawala. Harun unaweza tutengenezea sanamu, tunaweza rudi, tunaweza fanya nini? Mungu alikasirika. Na hapo walimalizwa, waliuawa. Sitaki tuuawe.
Hata
Mwezi wa 3 baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, Kutoka 19, Exodus 19.
Yes. Eh.
Siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Sasa ndio tuko jangwa ya Sinai.
Sinai.
Praise God.
Amen.
Tuko jangwa ya wapi?
Sinai.
Na hapo jangwani ndio watu hupigana. Wasipokuwa na hekima, hapo tu tunaenda tunafika tena Mara, tunakosa maji.
Maji.
Lakini kusema Mungu ametuacha, bado hajatuacha.
Hapana.
Hata kufika jangwani Mungu ametuacha, bado.
Hapana.
Hiyo ni njia ya kuenda wapi?
Mm.
Pahali Mungu anataka. Praise God.
Amen.
Tuchunge, maana hapa ndipo walienda wakaanza kutengeneza sanamu. Warudi wapi?
Mm.
Misri. Praise God.
Amen.
Na nahurumia hii generation wanaita Gen Z, na wahurumia sana. Sababu vile wanainukia kiongozi, sio hawajui vile wanafanya. Hawajui vile
wanafanya.
Wanafanya.
wanafurahia sana. Wengine wanachukua manini hii ma video, wanafurahia wakichukua video ati na askari na nini wanaweka ndio wapate pesa.
Mm.
Na yes.
Famous. Hata wa famous.
Si hata wapate pesa kwa TikTok na YouTube hiyo content.
Mm. Mm.
Lakini hawajui wanacheza na moto.
Mm.
Wanacheza na moto.
Na moto.
Sababu hapa wakati waliinukia Moses wakiuliza wewe nani amekuchagua? Hata akina Miriam na nani yake mwenyewe walimuinukia wakimwambia hata sisi ni viongozi, hata sisi tumechaguliwa vile umechaguliwa.
Mm.
Si hapo Mungu alikasirika.
Eh.
Dathani na Kora walianza kuuawa hapo hapo. Sababu kile Mungu ameteua usipigane nayo, maana unapigana
Na Mungu.
Na Mungu
na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio Musa alianza kuwatetea akisema usiwamalize. Maana alisema nitawamaliza. Hii generation unajiita Gen Z.
amefanya kazi.
Mungu anaweza maliza hiyo generation, na katika generation yao ukute kuna gap, hakuna hiyo generation.
Sababu Mungu akikasirika anaweza malisha generation mzima. Alisema atamaliza hiyo generation na iliisha, hata kama Musa aliwatetea.
Mm.
Iliisha. Mungu alisema nitawamaliza hawa, nitengeneze generation nyingine. Nifanye wewe taifa wakuwe na generation nyingine waingie Canaan. Bwana asifiwe. Hii generation inajiita Generation Z. Unajua hiyo ni kumaanisha aje? Gen Z ni Generation Z.
Ah, ya mwisho.
Yes. Na ndio Biblia inasema katika kizazi cha mwisho, kwa siku za mwisho kutatokea kizazi kinakaaje?
Gĩtũrĩku kĩrĩa.
Kizazi hakisikii wazazi.
Eh.
Hiyo ndio Gen Z. Hii generation ndio ya mwisho. Sinaanza ABCD.
Eh.
Sasa si Z ndio ya mwisho.
Eh.
Sasa si ndio wanajiita Generation Z.
Mm.
Na opposite yake ni millennial. Wanasema nyinyi ni millennial. Millennial vile tunasema digital na analog. Sasa wanasema Gen Z na millennial.
Mhm.
Ile generation iko huko mbele ni millennial, nyinyi hamjui kitu. Na hii ndio kizazi, kama ni Z ndio kizazi cha mwisho.
Mm.
Kwa ABCD si Z ndio ya mwisho.
Kweli.
Sasa ndio wanajiita Generation Z. Ndio ya mwisho.
Mm.
Na ndio hii ilitabiriwa kwamba katika siku za mwisho kutakuja kizazi. Kizazi kinapenda pesa kuliko Mungu. Kizazi hakisikii wazazi. Unaona saa hii wanajiita hawa ndio watatawala. Wataki wanasema nyinyi ni millennial, nyinyi hamjui kitu.
Wazazi.
Wanataka wajitawale, maana wasikiangi wazazi. Wako na bugima tu.
Eh.
Yaani masikio yao hawataki kusikia chochote. Hata ule nani wa Kikuyu prophet alikuwa amesema Bogo wa Kibiru, kutakuja kizazi kena bugiki matu.
Mm. Matu.
Nilikuwa naangalia hiyo kitu naona ni kweli, hata hiyo ni practical, sababu siku hizi wanawekanga hizi vitu huku. Hii ma earphones hata kwa njia si wanawekanga huku, hata ukimwongelesha hata nyumbani si anaweka hizi bugi zinapiga kelele.
Mm. Mm.
Najua mbugi ni zile za ng'ombe. Zile za ng'ombe zinawekangwa hivi koro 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 koro.
Kengele, kengele.
Hizo si wanasemekana itawekwa kwa masikio. Si hizo earphone ndio hizo. Kazi yake ni kusikia tu makelele ya nyimbo. Na kwa basi ni hiyo inawekwa tu makelele, hata ukimwongelesha asikii. Na hiyo ndio kizazi iko. Kizazi kinajifanya kinapenda Mungu lakini hawapendi Mungu.
Mm.
Kizazi kinapenda pesa kuliko vile. Wanaweza fanya chochote atengeneze content. Hata anaweza piga polisi ili atengeneze content.
Mm.
Anaweza enda apigwe na maji ile inapiganwa atengeneze nini? Content juu ya pesa na fame. Hello?
Hello.
Ndio hiyo generation iliambiwa itakuja, na ni generation mbaya, watusiani, yani arumani wanaotusi.
Mm.
Hello?
Mm.
Si waone katika Timotheo wa pili hapo tuone hiyo generation usikie. Unaona ni jina mzuri sana tena ni jina mbaya na ni kizazi kibaya.
Mm.
Usitake kuitanishwa na hiyo kizazi.
Mungu asaidie.
Usitake kuitanishwa na hiyo kizazi.
Mm.
Timothy.
Wa kwanza.
Ni wa kwanza. Timothy nimejificha. Timothy.